Hello.
Hello.
Yeah.
Habari.
Mzuri.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Yeah.
Mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Yeah.
Wewe unaitwa nani my brother?
Naitwa John.
Unaitwa John.
Yeah.
John, uko upande gani wa Kenya bro?
Niko Mombasa.
Habari ya Mombasa.
Mzuri.
Naona umetutumia SMS kwamba uko na kesi ungelipenda tu deal nayo.
Yeah.
Kesi yako ni gani bwana John?
Pale nyumbani kuko na shida sana. Nyumbani kwetu Kakamega.
Pale nyumbani, na nyumbani ni wapi? Kakamega.
Yeah.
Shida nyumbani kwenu Kakamega ni gani John?
Shida ni ule nyanyetu mwenye yuko kwa boma.
Nyanya ambayo iko kwa boma ni nyanya mzaa baba ama nyanya mzaa mama?
Yeah. Mwenye alizaa baba.
Mambali zaa baba.
Yeah.
Na babako yuko?
Babangu alikufa 2001.
Alifariki 2001.
Yeah.
So nyanyako ambaye alizaa babako yuko katika boma?
Yeah, yuko kwa boma na yeye ndio yuko tu. Na babangu alikuwa na bibi tano.
Ndio. Babu yako ama babako?
Baba yangu.
Babako mzazi alikuwa na bibi tano.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa bibi wangapi?
Wanne.
Na bibi wote wako kwa shamba moja ama?
Ah, shamba yetu ndio ni kubwa. Iko kama ekari 20.
20 acres. Kwa hivyo kila bibi ana sehemu ya shamba hapo.
Ndio, lakini kwa sasa hivi venye naongea hivi, hakuna bibi mwenye yuko kwa hiyo boma, hakuna wala ndugu mwenye yuko kwa hiyo boma.
So shida ya nyanyako ni gani my brother?
Shida, unajua shida yenye iko kwetu ni shida kubwa sana.
Gani?
Sasa unajua huyo nyanya yetu mtu ako na zile mizimu.
Mizimwi.
Mizimu.
Kwa ufupi, yani katika lugha ya rahisi, nyanyako anafuga mashetani.
Yeah. Sasa unajua ikakuwa ameteua
Ikakuwa
ikakuwa ameteua mwenye ataachia.
nyanyako aliyeteuliwa ni nani?
Yeah. Sasa ni mimi.
Kwani huwa lazima ziachiwe mtu?
Lazima kulingana na familia.
So katika watoto wote wa baba yako katika mabibi watano, mko wangapi?
Tuko vijana 9.
Vijana 9 na wasichana
Yeah. Wasichana wako 8.
8.
Yeah.
So umesema nani ameteua? Ni mizimu imeteua ama nyanyako ameteua?
Mwenyewe ndiye ali, unajua sasa kulingana venye ukiangalia ule upendo, unajua inaenda na upendo. Akiwa karibu na wewe sana.
Hivyo ndio ukua by the way.
Kwa hivyo nyanyako alikuwa karibu sana na wewe.
Shamba kama akikata shamba na kata kubwa upande wako.
Kwa hivyo wewe ndio umepatiwa shamba kubwa zaidi.
Lakini nilikataa.
Na ngoja nikuulize aje?
Yeah.
Wewe ulijuaje nyanyako yuko na mashetani?
Sasa si ni kitu ya boma, mimi najua ni kwetu.
Kwa hivyo ni kitu ambacho familia inajua kwamba kwenu mashetani yako.
Ndio.
Labda ngoja nikuulize aje ndio unielimishe kidogo. Hivi ukuwa na mashetani yanawekwa namna gani? Huwa yanatunzwa namna gani? Yanalishwa vipi? Huwa yako wapi?
Si ndio ni kitu inawekwa kwa nyumba.
Yako kwa nyumba?
Yeah.
Upande gani kwa nyumba?
Si ni kwa nyumba yake. Na sasa wewe kama mtu wa familia lazima ujue penye iko. Na unajua, si hatujui, unajua.
So kama nyanyako yako kwa nyumba upande gani?
Chini ya kitanda.
Chini ya kitanda.
Na sina haya ya kusema kwa sababu mimi sikubaliani naye.
Kwa hivyo yako chini ya kitanda yamewekwaje? Yametandikiwa yako vipi hapo chini ya kitanda?
Unajua ile, sijui nitakwambia kwa lugha yetu ama unajua hautaelewa. Kuna kitu inaitwa shimwero kwa Kibaluya.
Shimwero.
Yeah.
Shimwero ni kama kitu gani hivi?
Ile yenye huwa wanaenda kusiagia, ile yenye huwa wanaboma ndani na samadi ya ng'ombe.
Inaitwa ndonga. Kwa lugha hii ya kwenu labda unaweza kuwa unaijua rahisi, kama kibuyu hivi.
Ndio.
Okay. Kama calabash.
Yeah.
Kama calabash, yeah, that is.
Ni kama calabash hivi.
Hiyo, yeah.
Sasa hiyo calabash.
Sasa kuna vitu za aina nyingi nyingi pale ndani. Kuna hii pembe ya nini? Sijui ni pembe ya nini. Sasa hajai tuelezea kwa urefu. Kuna hizo nini, chungu chungu nini. Sasa vitu nyingi. Lakini sasa mimi Sijataka nichunguze kwa urefu ni nini.
So viko chini ya kitanda chake.
Sikutaka kuchunguza.
Wewe mwenyewe ushaenda kabisa ukaona.
Wacha kuona, nishaona kila kitu ikifanyika.
Okay, sasa niambie aje? Huwa anatumia kivipi? Kazi yake kubwa ni nini?
Kazi yake kubwa ndiyo iko upande wa kutibu na upande wa kumaliza.
Yeye ni mganga?
Si ndio?
Upande wa kutibu na upande wa kumaliza.
Yeah.
Okay, ehe.
Saa ikakuwa wakati mimi tukakosana naye sasa, tukakuwa sasa hatuelewani.
Ehe.
Nikamwambia mimi boma sikai. Mara ya kwanza nikaenda Kampala kukaa huko.
Okay.
Nikakaa huko, sasa kurudi kwa boma akaniambia nitaki.
Ehe.
Mimi chenye nilimwambia kitu rahisi, nilimwambia umefanya vizuri.
Ndio.
Hata mimi hiyo boma sitaki.
Okay.
Ndio nikaamua nikaenda Nairobi. Nikakaa Nairobi miaka 4.
Ehe.
Ndio nikapasa za kuja Mombasa.
Hivi nini kiliwakosanisha wewe na nyanyako na mlikuwa mnapendana?
Kitu ilinikosanisha ni hiyo mambo na unajua tuliambiwa na mababu zetu. Kuna babu yetu alituambia. Ukiwa upendo karibu, ukimwona yuko karibu na wewe, ni wewe utaachiwa.
Okay. Sasa unataka aje ndugu yangu?
Sasa na mimi Hapa mimi nilikuwa nataka kama anaweza pigiwa simu aambiwe, yani samehe, mimi sitaki.
Akusamee.
Mimi upande wangu. Kwa sababu unajua hii ingawaje niko Mombasa, lakini pesa yenye naunda inisaidii. Niko kwa kazi lakini pesa yenye naunda inisaidii.
Okay.
Kila kitu sifaulu. Ndio unaweza pata hata kama ni 20,000, 30,000, 50,000. Lakini haikusaidii. Sasa sijui shida ni nini.
Tena una bahati ndugu yangu imekupata na kipato chako, kuna wale inawapata kwamba ni mgonjwa inamwangusha. Yaani ana vipele, ni mgonjwa hawezi kabisa. Unajua hiyo eh?
Sasa wewe unataka msamaha kutoka kwa nyanyako, na msamaha ni wa nini?
Yeah.
Mbona unataka msamaha kutoka kwake?
Lakini sasa unajua nikimwambia mambo ya hayo uganga nini, ndio ataanza sasa, ndio atanilani kabisa. Mimi sitaki anilani. Juu nikitoka kule alianza laana nini, kunilaani laani. Sasa ndio mimi nilikuwa nataka hata ukampigia tu umwambie penye kijana yako alikukosea msamehe.
Ni hivyo peke yake.
Hivyo hivyo tu.
Na wewe mbona kwa nini hutaki kuchukua hii mizimu kurithi, na ni mambo tu ya kuganga kwamba wewe utakuwa tu unatibu ile upande wa kumaliza useme mimi sitautumia, nachukua tu hii power kutoka kwa nyanya nikuwe nasaidia jamii tu katika matibabu. Unaogopa nini hapo?
Si kwangu mimi siwezi.
Wewe si ni mtu unamwamini Mungu?
Ndio.
Mbona unaogopa hizi vitu na unamwamini Mungu?
Unajua sasa kitu nilifanya ya maana, niliamua kutoka kule na hata jina nyumbani hawanijui naitwa Joe.
Sijui.
Nyumbani wananijua kama Hassan.
Kwa hivyo nikimwambia Hassan ataelewa.
Lakini John alijui.
Wacha nimpigie simu nyanyako.
Yaani si kutaka kabisa
Wacha leo ni deal na mganga.
We.
Patie hiyo nini? Wacha leo ni deal na mganga. Wa kazi zake za uganga uganga anazifanya saa ngapi huyu?
Anafanya any time customer akija.
Na ngoja nikuulize aje?
Yeah.
Makastoma ambao wanakujaga kwa nyanyako ni kama makastoma aina gani?
Wale wa sana sana ni wakutibu. Unajua watu wa kutibu ndio wengi.
Okay.
Wale wa kifafa wa nini. Lakini sasa kama mtu ameiba kitu yako ukaenda pale,
Anaitwa nani nyanya?
anaitwa Mary.
Mary.
Sija akatumaliza.
Sasa atume. Ule mwingine tulimwambia atume hakutuma.
Alo.
Hello. Habari ya Mama Mary?
Mzuri bololuya.
Kabisa.
Sasa wewe ona mimi simbulirango Luswahili tawo loluya.
Ololuya sasa najibu aje mami?
Norulaena.
Norulaena.
Esiye.
Kabisa. O, natoka wapi mimi?
Esiye ndi mukhana munyala nende khusokoni bishiri.
Okay, wacha nitafute mtu. Nyanya anasema namna gani?
Namoni.
Anasema wewe ongea.
Okay, niongee. Sasa nyanya, mimi nakupigia kutoka Nairobi. Halo?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Ulikuwa unasema aje?
Mimi nakwambia nampigia nyanya kutoka Nairobi.
Ehe.
Na mimi huwa nafanya kazi za kuongelesha vijana. Na kuna kijana fulani alikuja katika ofisi yangu. Anaitwa Hasani. Huyo kijana akaniambia kwamba huyo naongea naye ni nyanya yake. Na akaniambia kwamba walipitana kidogo. Na yeye angelipenda kuongea na nyanya yake waombane msamaha.
Ehe.
Unamjua Hasani?
Afani mjukuu wake.
Mjukuu wake unamjua?
Kwanza wewe ni nani tunaongea na wewe?
Mimi ndo nakwambia kwamba nafanya kazi zile za counseling eh? Naitwa Omari Abdalla Abdurrahman Hussein Omar. Hussein bin Hudan. Sasa unamjua Hasani?
Oh.
Sani ni mtoto wetu.
Mtoto wenu eh? Angelipenda sana kuongea na nyanya yake. Walikosana katika masuala yao na hapa na pale. Na angelipenda angelipenda kuomba radhi kwa nyanya yake. Sasa huyu hapa Hasani?
Yeah.
Anayeongea unamjua?
Namjua, huyo ni brother mdogo.
Brother yako mdogo eh?
Yeah.
Hebu ongea na yeye.
Hello.
Hello.
Hello, naongea na Franco. Sasa huyu ni Hassan.
Nyanya anauliza
Eh.
wale watoto wenye walikuwa wanakufa shida ilikuwa ni nini?
Wenye walikuwa nakufa. Sasa hizo ni vitu zake anaona. Sasa ni mambo mengine tunaongelea. Unajua yeye ni mtu wa kuona vitu nyingi.
Yeah. Sasa anasema
Mwambie mimi ni Hassan, ule mjukuu wake Hassan, mtoto wa mama nyumba nne, sitaki kumtaja jina.
Yeah.
Yeah. Mwambie namuomba tafadhali, kama nilimkosea anisamehe.
Oh, msamaha.
Namwambia tu nimesema hivyo.
Hebu ndio huyo ongea na yeye anaomba msamaha.
Halo.
Hello. Ni Hassan. Hello.
Leko.
Hello.
Wenyirorie.
Ndenyere nje kuborako. Ndakhuyirira abundu ndenyanga kama ndakhukosera usame. Chira makhuba kanje kilwanyi no katsabula itawe.
Abu. Ko. Ewo mwene yiza. Ewo mwene yiza.
Ndize mwene. Mwashumbe.
Hasani.
Yeah.
Sasa mmeelewanaje na nyanya?
Ameniambia niende mimi mwenyewe nyumbani.
Uende nyumbani wewe mwenyewe.
Yeah.
Nadhani litakuwa ni jambo zuri ukienda wewe mwenyewe nyumbani.
Yeah.
Ndio ende muongee vizuri.
Yeah.
Na kama utakabizwa mzigo, basi uchukue mzigo uendelee.
Yeah. Kwa mzigo hapo hata wakaniua siwezi.
Sasa nauliza aje?
Yeah.
Umeulizwa kwamba na nyanyako sijui watoto walifariki, ni watoto wa gani hao?
Nakwambia huwa anaziona hizo.
Anaona nini?
Yaani mambo yake huwa anayaona tu.
Mbona kuulize wewe?
Sasa sijui, ndio maana yake nikakwambia mimi nilizikataa, labda ananiona kama nishakufa.
Okay. Story yenu kidogo.
Wewe.
We. Sasa we fanya hivi.
Yeah.
We nenda nyumbani.
Yeah.
Keti na nyanyako.
Yeah.
Muongee.
Yeah.
Alafu mjue vile mtasuluhisha mambo yenu.
Sawa.
Manake inaonekana kuna story mingi sana huko kwenu ambazo hatuzielewi, wewe unazielewa vizuri.
Mimi nazielewa, but ushauri wewe unaweza nipa gani?
Ushauri nitakwambia bila shaka wewe mwenyewe uko na principles zako.
Yeah. Yeah.
You know what you want in life.
Yeah.
Na unajua imani yako ni gani.
Yeah.
Unajua vile wewe unavyoabudu kulingana na wewe. Na you know what you want.
Sawa.
So ukienda kule nyumbani, na sidhani kama unaweza kulazimishwa kitu ambacho ukitaki.
Yeah.
Nenda umsikize kwa heshima kubwa, manake ni nyanya yako.
Yeah.
Awe ni mzuri, awe ni mbaya, bado atasalia kuwa nyanya yako.
Sawa.
Hautapata nyanya mwingine kama huyo.
Sawa.
So nenda umsikize. Sawa sawa.
Sawa. Naweza enda Disemba juu huku mtoto yuko shule, siwezi toka hivi.
Ama kwa wakati wako wewe mwenyewe leo unaweza kumpigia simu mkaongea kwa simu na nyanya yako.
Mimi nikimpigia ni mambo ya laana tu anaanza, oh wewe ulikataa kukuja nyumbani, oh wewe ulikataa hii huku boma.
Basi wewe nenda wewe mwenyewe tu muongee na yeye.
Mpaka tu nimkute, labda kumpigia kwa simu hatuelewani kabisa. Nasikia ameniambia mimi mwenyewe niende.
Tuko mbele pamoja Hasani. Sawa Hassan. Okay.
Sawa.
Ndio kesi mashinani.
Mambo hayo ya jamii za Kiafrika ndugu yangu.
Leo ni ya kindumbandumba. Mmaliza kuzungumza nasikia kidogo shingo inauma.
Unamalizwa hiyo, umetupiwa.
Huwa hatuogopi manake hakuna mtu yote ambaye ataishi duniani milele milele ngoma.
By the way ndugu yangu, unajua hii mambo venye naeleza hiyo story ni ukweli kabisa, hata kwa jamii ambayo mimi natokea ni hivyo kabisa, wewe unarithi. Yule kama kwenu labda kuna mtu ambaye ana hiyo matibabu, unajua ile mizimu huwa inaingia kwa nafsi ya mtu. Sasa ile akikupenda anakupokeza wewe, aidha ni mtoto ama ni mjukuu, mwenye anapendwa zaidi huwa anapokezwa.
Na wewe nikuulize aje?
Ehe.
Huwa Ni mizimu yenyewe inataka mtu fulani ama yule mwenye ile mizimu akikutaka?
Unaona yule mwenye mizimu, if he's in love with you, when your favorite son, when your favorite grandson, when your favorite daughter ama favorite granddaughter, amekupenda zaidi, yani ile kila kitu umeona paka wewe anakuambia shamba yeye anapewa kubwa, chakula wewe anasaviwa sana mwenyewe. Suna obvious hata wewe babu yako ama nyanya yako akona yule favorite grandson wake. Sasa yule mwenye atapendwa mara nyingi ndio huwa inapokezwa ile mizimu. Sasa inaona kwamba love iko kwa hapa, tunaenda na huyu.
Kuna option ya kukataa?
Option mara nyingi huwa ni ukikataa ni vitu kama hivi sana, kwambia upati riziki zako, ujioni unaendelea, unaona tu pesa zako zikipotea. Wengine wanakuwa wagonjwa, yani unakuwa tu na ugonjwa ambao ukienda usi hauonekani, ukipima temperature iko sawa, ni sukari iko sawa, kila kitu, lakini we ni mgonjwa, hujiwezi kabisa.
So ukikubali kupokea mambo yako yanakuwa kwa sawa sawa.
Vinatokea vitu kama hivyo. Unakuwa sawa. Yani ile siku unasema tu asante, nipatie mizigo nyanya, unaamka vizuri, endelea na maisha yako.
Okay. Na hiki kitu ngoja nikuulize aje. Unapitia training, unatrainiwa ama ni vipi? Naturally.
Naturally yani tu.
Ukishapokezwa naturally wewe uanza uganga.
Ukishapokezwa yani unaona hata wewe nifuate uniambie bwana mimi na shida hii na hii, kuna mti tu ile mizimu ina direct mti fulani ndio dawa yake, nikisaga hivi nikiweka hivi huyu ashatibika. Yani napata inspiration tu sasa.
Bro,
Zinaingia zinaingia zinaingia.
ushapokezwa nini?
Sijapokezwa lakini nishaiona kitu kama hicho kikitokea mahali.
Okay.
Lakini sasa unaona huyo mtu akawa mgonjwa ni nini? Suluhisho ambalo lilitokea pale, kuna kitu inaitwa kutobola. Kutobola ni tunautoa ule uchawi wa yule nyanya ama ule uganga. Unakuja unatolewa kile kikoba chake na watu ambao ni waganga zaidi. Sasa anakuwa hana nguvu tena na hizi pitisha kwa mwingine, kwa hivyo unatoka kwa ile familia.
If maybe you are to inherit such things, uta inherit?
Hapana, kwa sasa hivi yani na ulimwengu wa sasa hivi hatuwezi sema tutategemea tena uganga, tuende tena huko tena bado.
Okay.
Hapana yani. Sio kitu kizuri, asiwezi advise mtu ati sasa hivi wewe ni wasafi.com nini, alafu ati tena kasa kama mfano kama mimi sasa hivi napiga Wasafi nivutwe tena nyumbani kwa sababu haukubali ati uishi ati 5 star ati una drive. Mganga vile vile tu nongo nongo uchafu uchafu yani. Hautaendelea.
Ndio KesiMashinani leo ni ya kigangaganga kidogo. Sasa kwa wale wataalamu wa mambo, sijui Wasani muombea namna gani, aende akauchukue ama itukue vipi? Court of Appeal, kazi kwenu.